Wanasemanga ukitaka kuficha Mwafrika kitu, weka kwa kitabu.
Man.
Weka kwa kitabu. Africans, na si kwa ubaya, si kwa ubaya. Africans, we are storytellers by word of mouth and symbolism.
True, true, true.
Unaona? Si ati ni kwa ubaya. Na hiyo unajua ndio mzungu akasema hiyo kitu, if you want to hide something from an African, just put it in writing.
Put it in writing.
Juu it was not in our culture to read and write. It was in our culture to pass information through word of mouth and through drawings, as in our artistic nature.
And that makes a visuals.
Our artistic nature was more of visuals and what doing, more practical rather than theoretical.
And storytelling. Yeah, right.
Unacheki. And then unapata sasa the current world, the current settings, it's more of, are you able to have time and open a page, uangalie 1 2 3?
And it's very hard. It's very hard because unapata saizi like ukipata vitu mingi zenye watu wengi wanasema si vitu zenye wamesoma.
Yeah.
With an example of this person I'm talking about, si hakukuwa anasema kitu yenye amesoma, ni kitu yenye ameona, kitu yenye amesikia.
Sure. Yeah. Okay.
Like we tend amesikia.
Hajaona, amesikia. Yeah, from unapata
We tend to believe so much vitu zenye tunaambiwa because it's in our DNA
It is in our DNA kukaa na kusikiza story, like, yeah, na hiyo unajua hiyo you can't blame an African from being like that.
kuabsorb kitu yenye tunaambiwa through word of mouth. You can't.
Hiyo ndio ilikuwa style yetu. Hivyo ndio vile watu wamejua. We were sitting down, mnakaa a bonfire and we are told stories by your elders, wanawaambia hivi na hivi.
Mnaambiwa, yeah.
If you have never have that, if you've never had that experience, huwezi elewa. But me, I've had that experience, ile unakaa chini and then you are told a story by your elder for purposes of kulearn.
Education, yeah.
Unacheki?